Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tuliishia pale ambapo walikuwa wameshibana sana Faraja pamoja na Tumaini, na maisha yalikuwa yanaenda vizuri. Sasa karibu tuendelee. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare. Mwezi kabla haujaisha alirudi nyumbani kuwasalimia. Huyu si mwingine ni kijana Imani ambaye aliwaletea zawadi kemkem, bila kusahau alimletea zawadi Faraja, kwani alifaulu vizuri mtihani wake wa kidato cha nne. Hivyo alitamani kukaa naye chini kuongea naye mawili matatu, kama anaendelea na kidato cha tano au anaenda chuo. Alipofika getini alipiga honi, na kwa mshangao mkubwa sana aliyoupata baada ya kuona kwamba watu hao wawili ambao wamekaa kabla mwezi haujaisha wamezoeana sana. Yaani alishangaa kuona ushirikiano wa Faraja pamoja na Tumaini kwa muda mfupi waliokuwa nao. Wote walimpokea na wakachukua mizigo yote kisha wakaingia nayo ndani. Mwonekano wa Tumaini ulikuwa mzuri sana. Kwa sasa alitakata na alikuwa hasuki, ila hunyoa mitindo mbalimbali ambayo humfanya apendeze zaidi, kiasi cha Imani kumtazama sana kwa kushangaa urembo ule wa Tumaini. Waliingia ndani na kuendelea na mazungumzo. Basi wakiwa kwenye mazungumzo hayo, Imani aliingizia mada ya kwenda advance pamoja na Zawadi. Kwa kuwa umri wa Faraja ulikuwa mdogo, basi walipendekeza aendelee na advance. Pia yeye mwenyewe aliridhia swala hilo la kushauriwa aendelee na kidato cha tano. Baada ya kupiga soga kwa muda mrefu, Faraja aliaga kuwa anaenda kupumzika. Hivyo aliwatakia usiku mwema, na huo ulikuwa mwanzo wa uhuru baina ya watu wawili hawa, Imani na Tumaini. Ambapo Tumaini alitamani kujua mengi kuhusu uhusiano wa Imani na kaka yake baada ya kuwa amezitazama zile album na kuona kuwa wana ukaribu sana na walikuwa wana ukaribu mno. Tumaini alianza kuuliza akisema, "Samahani kaka Imani, unanijua mimi kabla?" "Hapana." "Kwa nini umenisaidia na hunijui?" "Kwa kuwa ulikuwa unahitaji msaada, au nilikosea?" "Hapana, usiseme hivyo jamani, sina maana hiyo. Nilitamani kujua kwani nimeona kama una ukaribu na mtu ninayemfahamu." "Ni nani huyo?" "Huyo hapa," huku akimwonyesha picha inayomwonyesha Imani akiwa amesimama na kaka wa Tumaini. Tumaini alimuuliza, "Unamjua huyu? Tafadhali naomba unijibu." "Ni nani yako kwani?" "Kaka yangu." "Ah, usiumize kichwa Tumaini, kwa kuwa duniani wawili wawili. Wewe ni kaka yako, mimi huyu ni rafiki yangu, pengine wamefanana tu." "Hapana, sio kweli, huyu ni kaka yangu kabisa, namjua vizuri." Aliongea huku akilia sana, akitokwa na machozi. Imani alimuuliza, "Kwa nini unalia?" "Nalia kwa sababu huyu kaka yangu kwa sasa ni marehemu. Inaniumiza kila ninapoona picha yake, na wewe utakuniambia ukweli." "Ah, usilie sasa. Huyu mimi ni rafiki yangu na tuna ukaribu mkubwa sana." "Rafiki yako?" Aliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Ndipo Imani pia akajibu, "Ndiyo, wewe usilie, kesho utamwona huyu rafiki yangu, alafu utaniambia kuwa ni yeye kaka yako au la." Tumaini alivuta pumzi na kusema, "Siamini. Siamini kuwa kaka yangu yupo hai. Yaani haiwezekani. Hii haiwezekani. Haiwezi kuwa kweli. Kwa nini asinitafute mimi nateseka hivi? Sitaki kuamini. Sitaki kuamini. Sitaki kabisa kuamini." Usiwe na mawazo sana Tumaini, kwani haya mambo hutukia mara kwa mara duniani. "Hapana, hapana.
Inauma, mtu ambaye unajua amekufa kumbe yupo hai, na kwa nini asinitafute? Kwa nini? Aliongea huku akitikisa kichwa chake. Kwa kuwa usiku ulishaingia, basi ilibidi waende kulala. Ila kwa upande wa Tumaini haikuwa hivyo, kwani yale maneno ya kaka Imani hayakumkaa kabisa kichwani. Alitamani kupambazuke haraka ili akamwone huyo kaka yake marehemu na kumuuliza maswali mengi sana. Kulipopambazuka, wa kwanza kuwahi kuamka alikuwa ni Tumaini, na aliendelea kufanya usafi hadi ilipofika mida aliyozoea kuamka Faraja. Tumaini alienda kumwamsha Faraja, kwani siku hiyo Faraja alipitiwa. Baada ya Faraja kuamka, yeye alienda kujiandaa, na wakati huo Imani alikuwa tayari ameamka na kwenda kujiandaa kwa ajili ya safari iliyokuwa mbele yao. Baada ya wote kuwa wamejiandaa, Imani aliwachukua wote wawili na kwenda nao hadi sehemu moja hivi ambayo ni maalumu kwa ajili ya kujiburudisha kama ilivyo Kinyerezi Park au Sigala huko Dar es Salaam Temeke Chang'ombe. Walipofika tu walilipia na kuingia ndani, kwa kuwa Furaha aliletwa huko kama sehemu ya pongezi kwa kufaulu vizuri. Ilibidi watafute sehemu nzuri ya kupumzika ili wapate hata kifungua kinywa. Baada ya hapo, Imani ampeleke Faraja kutafuta anachopenda kama pongezi. Basi wakiwa wanafungua kinywa au wanafungua kinywa kwa kupata chochote kitu, chai na vitafunwa, mara ghafla alitokea mtu mbele yao na kuwasalimia. Pindi Imani alivyogeuka, alimjua kuwa huyo ni rafiki yake, hivyo alimkaribisha kati yao ili apate kujumuika nao. Ila haikuwa hivyo kwa Tumaini ambaye alipata mshtuko mkubwa sana na kuanguka chini baada ya kumwona tu mtu huyo. Kitendo ambacho kiliwashtua sana wote waliokuwa pale. Basi alipewa huduma ya kwanza. Baada ya muda mfupi alizinduka na kujikuta yupo kitandani, yaani sehemu ya huduma ya kwanza ambayo ni nzuri na safi sana pale Kinyerezi Park. Alitaka kuondoka ila alizuiliwa na kuambiwa asijali, yupo sehemu salama. Pia nesi huyo alimjulisha kuwa rafiki zake wapo hapa. Ndipo alipotazama na kuwaona wote wawili bila kumuona yule aliyemsababisha yeye kuzimia, ambaye alifanana sana na kaka yake. Kwa kuwa Imani alitambua hilo, alimwambia asijali, wao wanatoka ili yeye aongee na huyo anayedhani ni kaka yake ambaye jina lake aliitwa Abeli. Basi bila shaka yoyote ile, kijana yule ambaye alifanana na kaka wa Tumaini alisogea karibu alipokuwa Tumaini na kumsalimu. Habari dada, unaendeleaje? Nzuri, naendelea vizuri kaka Alex, sijui wewe. Naendelea vizuri pia, japo jina langu ni Abeli na si Alex. Kwa mshtuko Tumaini anaitikia, unaitwa Abeli? Tafadhali, tafadhali naomba usinifiche chochote. Niambie ukweli wote kaka Alex, ulikuwa wapi kwa kipindi chochote? Na ulikuwa unafanya nini? Na kwa nini uwe mbali nami? Huo ndio ukweli wenyewe kuwa mimi naitwa Abeli na si Alex. Kwani Alex ni nani yako? Kaka Alex, huwezi ukanikataa. Alirudia kusema tena, kaka Alex, huwezi ukanikataa. Nasemaje, huwezi ukanikataa kaka. Kwa kipindi chote hicho nimeteseka nikijua kuwa umefariki, kumbe upo hai. Alafu leo unasema wewe sio Alex. Aliongea haya huku akitokwa na machozi ya uchungu ambayo yalionyesha wazi kuumizwa na majibu ya Abeli. Abeli hapa sauti yake ilipoa na kuwa ya chini mno, ambayo ilibeba hisia kali sana juu ya alichokiongea, akisema, samahani sana dada Tumaini kama nitakuwa nimekukosea, ila mimi nilitamani kujua huyo ambaye unamuita Alex ni nani kwako na kwa nini unamfananisha na mimi. Tumaini kwa sauti ya uchungu iliyojaa majonzi mazito alimwambia Abeli, tafadhali Sitaki maswali yako na kuomba uniache nikae mwenyewe, kwani nahisi kuchanganyikiwa. Dunia imenikataa na damu yangu inanikataa, yaani mpaka damu yangu inanikataa. Nimepitia mateso sana, mama yangu sijui alipo. Nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Tafadhali naomba usiongeze neno lolote, naomba uniache, naomba uniache tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mawazo yataniua mimi jamani, mawazo yataniua. Abeli hapa ndipo alipoonja uchungu wa mwanadada Tumaini, na kwa sauti ya hisia kali za ukaka alimsogelea karibu, wakati ambapo Tumaini aliinamisha kichwa chini na kumkumbatia, kisha alimwambia, mdogo wangu kipenzi Tumaini, chaguo la moyo wangu, nakupenda sana tena sana. Nipo mbele yako, naomba radhi kwa niaba kwa kuwa mbali na wewe kwa kipindi chote hiko. Naomba usizidi kuumia, kwani unaniumiza na mimi pia tena sana, kwa kuwa machozi yako yananikumbusha mambo mengi sana ya hapo awali tuliyoyafanya mimi na wewe. Tumaini akiwa amejawa furaha alimtazama na kumwambia, kaka Alexi, kweli ni wewe? Siamini macho yangu, huku akiendelea kulia. Na kuomba usilie kwa kuwa leo ni siku ya muhimu sana kwa wapendanao. Leo ni tarehe 14 mwezi wa pili. Hivyo basi, naomba tufurahi wote kwa pamoja, na nimekuja na zawadi kwa ajili yako pia, na kuhakikishia jioni ya siku ya leo ama usiku wa siku ya leo nitakukutanisha na kaka yako Alexi. Tumaini kwa mshangao aliuliza, ina maana wewe sio kaka Alexi? Jamani, mbona hivyo lakini unazidi kunichanganya mwenzio kaka Alexi. Najua na kuchanganya, ila usijali, utajua ukweli wote kutuhusu. Baada ya kuongea walitoka nje, kwani Tumaini alikuwa anaendelea vizuri kwa sasa. Walipofika tu nje walipokelewa na Imani pamoja na Faraja, ambao walikuwa na furaha sana, haswa Faraja ambaye alikuwa hajui kinachoendelea, ila alifurahi sana kumuona dada Tumaini ni mzima. Pia alifurahi juu ya zawadi alizonunuliwa. Kwa kuwa usiku uliingia, walifanya uamuzi wa kwenda kulala kwa kina Abeli ili mazungumzo kati yao yawe marefu na huru, bila kusahau ukweli uwekwe bayana. Walipokuwa ndani ya gari, Tumaini alikuwa kimya sana na asiyekuwa na furaha hata kidogo. Kaka Imani alikuwa wa kwanza kuliona hili, hivyo alimwongelesha Tumaini na kumpa stori za furaha na matumaini, hadi Tumaini alikubali kuwa huzuni haina nafasi katika furaha. Baada ya mwendo mrefu sasa, hatimaye walifika nyumbani kwa kina Abeli, ambapo pindi tu Abeli alipobonyeza remote yake mlango ulifunguka, kwani hapakuwa na mlinzi wa kulinda, bali ilikuwa ni nyumba ya kisasa kabisa inayolindwa na mfumo wa umeme. Kutoka katika remote control, mlango ulifunguka kutii sheria baada ya kubonyezwa na Abeli. Mazingira ya nyumba ile yalivutia sana wageni wale. Kulikuwa na maua mazuri yaliyopelekea kuwe na harufu nzuri ya kunukia, bila kusahau sehemu ya kuogelea na sehemu nzuri ya kupaki magari, ambapo katika sehemu hiyo kulikuwa na magari matatu tena ya kifahari sana. Mwenyeji Abeli aliwakaribisha ndani wageni wake muhimu. Ndani huko walipokelewa na wadada wanne wa kazi waliajiriwa hapo kwa ajili ya utunzi wa bustani na wengine kwa ajili ya kazi za ndani na kazi nyingine. Imani hakuwa mgeni na eneo hilo isipokuwa Tumaini na Faraja, ambao ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufika mahali pale. Yaani wazungu wanasema it was the first time for them to be there. Tumaini mawazo yake yalikuwa yamesafiri mbali sana na kuhisi kuwa wanacheleweshwa katika mazungumzo kutokana na furaha iliyokuwa ndani yake ya kutaka kuongea vizuri na kaka yake Alex. Muda ulizidi kusogea, yaani muda ulizidi kwenda wakiwa bado katika nyumba ile ambapo walikaribishwa na Abeli.
Wakiwa pale sebuleni, Abeli alikuja kisha aliwaomba waende mezani kwa ajili ya msosi, ili wakati wanaenda mezani yeye apate nafasi ya kwenda kumwita aliyekuwa anajulikana kwa jina la Alexi. Wakati ule ananyanyuka Tumaini anaenda mezani, alishtuka baada ya kuangalia ukutani na kuona picha ya watu wawili wanaofanana sana. Yaani alikuwa ni Abeli pamoja na Alexi. Tumaini alizidi kuchanganyikiwa. Alihisi yupo kwenye ndoto ambayo ni nzito sana. Baada ya kufika mezani, Abeli alimwambia Tumaini, "Sasa subiri nikuitie kaka yako Alexi." Ndipo Abeli aliingia ndani na kutoka nje. Kumbe aliyetoka mara ya pili alikuwa si Abeli bali ni Alexi, ambaye alikuwa akimwangalia sana Tumaini. Tena kwa huzuni hadi Tumaini akahisi kuna jambo limetokea nini. Muda mfupi hivi akatokea Abeli, sasa akiwa amevaa nguo zile zile alizovaa Alexi, na kumwambia Tumaini, "Umeshindwa kumjua kaka yako," huku akicheka. Kikweli Abeli alikuwa ni mchangamfu kuliko Alexi. Alexi alikuwa amepoa sana na mtu ambaye hana maneno mengi, lakini Abeli alikuwa ni mwenye maneno mengi na asiyepoa. Tumaini baada ya kuambiwa kuwa yule wa kwanza kutoka alikuwa ni Alexi, na ndio maana alikuwa anamtazama machoni kwa uchungu na masikitiko makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea katika kichwa chake. Kwa furaha alinyanyuka kwenye kiti na kumkimbilia kaka yake Alexi kwa lengo la kumkumbatia. Lakini kwa bahati mbaya sana aliteleza na kuangukia kichwa, ambapo ilipelekea yeye kuumia vibaya na kutoka damu nyingi sana. Walimpatia huduma ya kwanza, kisha walichukua gari na kumpeleka hospitali ya binafsi kwa haraka sana. Kwa kweli ilikuwa huzuni, kwani usiku uliokuwa wa furaha ulibadilika na kuwa huzuni kubwa. Faraja alikuwa analia huku akilitaja jina la dada Tumaini kiasi cha kusababisha wengine nao kuwa na majonzi zaidi pindi wanapolisikia jina la Tumaini kutajwa. Merci beaucoup, asante sana kwa kusikiliza. Tutaendelea siku inayofuata kuangalia, je, ukweli utawekwa bayana? Na kwa nini mapacha hawa watengane? Na kwa nini Faraja hamjui pacha Abeli anamjua Alexi? Endelea kuangalia na kufuatilia chaneli yetu ya Lisha Ubongo. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe pia. Wewe ni mtu wa muhimu sana katika chaneli yetu. Nikutakie kila jema. Asante sana. Merci beaucoup.